Karibu tena Ayo TV. Siku ya leo bana imeamka moto kidogo, na hii ni kutokana na yale ambayo yameendelea huko mitandaoni. Of course yalianzia usiku kuhusiana na issue ya Diamond na Zuchu kuachana, ambapo inaelezwa kuna video za ndugu wa karibu na Diamond wakiongea tofauti, lakini pia kupishana kutokumtaka Zuchu na mambo mengine mengi, ikiwemo mengine yanaelezwa ya kwamba Zuchu kugombana na ndugu wa Diamond na kutotaka kuishi nao. Kumekuwa na vitu vingi, huku wengine wakisema ya kwamba Zuchu alitakiwa alipiwe posa mapema sana, lakini kutokana na baadhi yao mambo kutokuwa sawa, ikiwemo mama mtu, imepelekea mpaka leo hii Zuchu hajalipiwa mahari wala hajaolewa. Sasa pamoja na hayo yote kuendelea kwenye mitandao, likaibuka lingine ambalo ni la video zikimuonesha mdada ambaye inasemekana anaitwa Rita. Sasa huyu Rita bana kayazua ya kuyazua. Kwa mujibu wa mitandao, Rita kuna video zinamuonesha yeye akijisema ya kwamba ni Mrs. Nasibu Abdul, huku tena ikaenda mbali zaidi, zinaonekana kuna video Diamond anamkumbatia akimsifia akionyesha dau, yani yule mrembo kama anamkumbatia Diamond kama wamekumbatiana hivi, huku zikisikika sauti Diamond akimsifia bana, mtoto ni mkali nini hivyo, yani kwamba kuna watu wazuri tu jamani na watu hawajui. So video za namna hiyo zimesambaa sana mtandaoni, pamoja na video za huyo mrembo ambaye inaelezwa pia ni video vixen na ameshaonekana kwenye baadhi ya video za wasanii wa hapa hapa Bongo ikiwemo msanii Marioo na wengine. Sasa baada ya hivyo ikapelekea Diamond kuamka asubuhi ya leo mapema kabisa na kuweza kushare taarifa na ufafanuzi kuhusiana na hizo clip na mengine. Diamond ameandika akasema hivi: nimeona kuna klipu zinasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa. Lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasamehana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukrani. Sasa bana Diamond kushare hivyo mtandaoni imekuwa habari nzito zaidi. Watu wengi wameichukua habari hiyo na kuweza kuishare pia, huku wengine wakicomment ya kwao, kwa nini mwanamke akafanya hivyo na vitu vya namna hiyo. Mwingine ambaye amekuja akashare habari hiyo na kushare pia na kuandika pia ni Mwijaku. Mwijaku alikuja akasema ya kwamba leo ni nasimama na Diamond sababu hili liliwahi kunitokea 2021. Mwanamke alisambaza video za utupu za faragha ili niharibikiwe na alidhamiria kunichafua sababu alikuwa anafanya media tour kabisa na kujiliza. Nilishukuru mahakama ilitenda haki, leo Mungu analipa kwa matendo aliyoyafanya kwa nia mbaya juu yangu. Hivyo nachukua nafasi hii kumpa pole Diamond. Na ndio ujue wanawake sio watu wazuri, badilika kuwa kama mimi, tulia na Zuhura, acha msomo, acha ujuaji. Wanawake ni viumbe hatari sana. Kwanza demu mwenyewe wa kawaida, hata sijui ulifuataga nini na wewe. Da, pole sana mdogo wangu, yatapita tu. Hiki ndio kipindi cha kusikiliza ule wimbo wako sasa. Nenda mahakamani haraka. Huyo ni Mwijaku ambaye pia amekuwa akibadilika badilika, kuna muda anaandika hivi na saa nyingine anaandika vile. So hiyo ni moja ya story ambayo imeshika sana headlines ya asubuhi ya leo. Tunasubiri tuone itakuwaje kwa upande wa Zuchu, ataandika nini ama itakuwa vipi kuhusiana na hili sakata.
Naitwa Mrs. Naseeb Abdul Juma.
Hatari.
Toto lina shape. Toto hatari, watoto wanaishi huko, watu kama nyinyi hamjui. Watoto wana vidogo. Shape shape. Mtoto.